Kitu Jazali Kinduli, senior assistant referee, kamueleza jambo Mfaume Ali Nasoro, pengine alitaka kupata uhakika nini haswa kilitokea.
Anaonyesha ukomavu wa waamuzi, lakini pia hata beji ya FIFA ile ambayo amevaa anaendelea kuitendea haki
Naona kama kuna mtu anatafutwa hivi kwa macho na anaambiwa njoo huku, anawaita pembeni Juma Abdul pamoja na Abdi Banda. Kadi ya njano kwa Juma Abdul pamoja na Abdi Banda, wote wawili, kila mmoja kapewa kadi ya njano,
kwa nafasi ambazo anacheza na mchezo ambao amekuwa akicheza sio nzuri sana. Dakika hii
Ambalo amewekwa ni kuangalia kuwalinda hawa watu wakati ambao katika mchezo uliopita walikuwa na makosa mengi. Sasa unamfanya Kevin Yondan anapokuwa na mpira awe peke yake, unamfanya Vincent Andrew anapokuwa na mpira awe peke yake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wao wanacheza possession wakiwa huku nyuma, lakini wakipiga long balls watu waliokuwa kule unakuta wako sasa nusu kwa nusu, ni wanne wale walinzi na wanne wao wale washambuliaji wao wanne.
Alikuwa atoe pasi mapema huyu, anataka apate sifa.
Hawa watu wakati wanakosa huduma kama unavyoona Mzamiru Yassin, Mohamed Ibrahim hawaonekani muda mwingi, James Kotei na Mkude. Mkude kidogo na James Kotei wanaweza wakarudi kwenda kutoa support kwenye eneo lao la ulinzi, lakini Mohamed Ibrahim, Shiza Kichuya na Mzamiru wananyimwa ile huduma kutokana na aina ya mchezo ambao Yanga ana apply kucheza. Hizi long balls ambao wanazipiga huku, Walter anasema imefanikiwa moja, lakini ile ndio inawafanya kufanikiwa au kufika ile mipira kwa kule inawafanya Simba kwenye eneo lao la ulinzi wengi wasitoke na kusupport eneo lao la midfield. Sasa unakuta wale wa katikati pale unakuwa unafanya jogging muda mwingi. Mohamed Ibrahim unaweza ukaona nafasi hii dakika 44 ndio amekuja kuonekana hapa sasa hizi.
Kuonekana, yes.
Mzamiru Yassin unakuwa unamsahau, muone kwenye mchezo.
The same.
Shiza Kichuya umuone kwenye mchezo kutokana na namna ambavyo Yanga wameapply kuizima hii mbinu ya Simba ya kuweka playmakers wengi pale katikati.
lakini wanaonekana kwa staili moja. Historia itaendelea 92 au Yanga watavunja mwiko, wanakwenda kupiga penalti kwa upande wa Simba ya kwanza kabisa, Dida akiwa kwenye milingoti ile mitatu, Kude ndo anaanza kupiga. Jonas Gerard Kude anakwamisha wavuni, penalti ya kwanza Simba wanapata,
penalti imetulia, ingawaje Deogratias Bonaventure Munishi alikwenda upande ule ule, lakini anapishana na mpira.
Tapata
wapishana nalo. Deogratias Munishi ndo anakwenda kupiga na yeye goalkeeper wa Yanga. Munishi anakosa!
ha
Deogratias Munishi anakosa penalti ile. Haya, uwanja wa Amani unatapika kwa shangwe.
jamaa
Kama alisimama hivi alikwisha kumpoteza, lakini almanusura miguu yake na nusuru zake.
Daniel Agyei ameomba na yeye apige na ameambiwa ipige. Aje kimiani, Simba anapata penalti ya pili.
Ameamua kumjibu Deogratias Bonaventure Munishi kama alisita hivi.
Historia kuendelea hivyo kwa Simba kwenye mikwaju ya penalti dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Amani. Tusubiri.
Na kwa mujibu wa jopo la maamuzi wamemchagua James Kotei man of the match ya mastaa wa mchezo wa leo. Simon Harrison Msuva ndiye ambaye anakwenda kupiga penalti ya pili ya Yanga.
Ni Msuva sasa anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Yanga,
akikosa inakuwa cha peke yake.
arudi mbali sana, pengine anajiamini hivyo, na mara kadhaa alikuwa mpigaji pia hata kwenye michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamuzi Mfaume Al Nasoro anaona mambo yote yako sawa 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 sawa, piga ama kushusha presha kwanza.
Pata
Goli.
penalti zimepigwa mbili mbili, Yanga wamepata moja na kukosa moja.
Maridadi sana Simon Happy God Msuva kabisa mlinda mlango
Tani Mbappe ndio ambaye anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Simba kusimamia
alipoondoka ndipo mpira ambapo umekwenda kutikisa kamba zile.
Ya penalti ya tatu kwa upande wa Simba, beki wa kati kwa Simba Mwanjale anapangua golikipa. Simba anakosa,
Eh. Ah.
Simba anakosa penalti ile.
Yaani kama huyu jamaa mbwehu hatua moja tu.
Tatu na wao
Kama alifanya haraka na Deogratias Bonaventure Munishi alicheza na alama za nyakati.
Kama alikuwa Mbappe ndio ambaye anakwenda kupiga
bila maajabu ya penalti tano tano. Shabani
Kapaisha.
Sipala
Enda mbali kapaisha.
Kamusoko
Hakutumia nguvu, unaona? Eh.
2-2 sasa, wamepiga ile penalti tatu tatu, wote wamekosa moja moja, wamepata mbili mbili. Anaenda kumpa shime Deogratias kwamba pambana,
Pigwa kwa ufundi mkubwa, licha ya mlinda mlango kufuata, lakini kulikuwa ni mbali mno kule. Alimuonyesha kabisa kwamba anapeleka huku, sasa kufuata ni
anaambiwa upige.
Ah.
Mzamiru
Hiyo ndio point hiyo.
anapata Mzamiru Yassin penalti ile, na yeye anamsikiza jambo Daniel Agyei
Piga kiufundi sana penalty.
Nani?
Aliteswa kweli kweli, ni mateso matakatifu.
Simba wamepokea sasa hivi bao la tatu, Yanga wanakwenda kupiga nne hali
kwa Yanga, anaambiwa ipige, na yeye anashusha presha kwanza.
Ah.
Mchezo maridadi ile, Daniel Agyei alipeleka kushoto na golikipa akaenda kule kule. Daniel Agyei pesa la Bukungu, Janvier Bukungu, chuma chikali moto, chuma chikali moto, chuma chikali moto. Janvier Dabobi pesa la Bukungu anaipeleka Simba fainali. Janvier pesa la Bukungu, Janvier Dabobi, Simba wanakwenda fainali, Simba wanaingia fainali. Hoi hoi, nderemo, vifijo, shamra shamra, shangwe, bashasha usoni. Simba wanaingia fainali, wanaendeleza rekodi yao nzuri katika upigaji wa matuta dhidi ya Yanga kama ilivyokuwa mwaka 1992 imejirudia tena 2017.
mara ya kamati tano katika uwanja wa Amani. Ilikuwa mwaka
Simba wanatinga fainali.
Ah.